Wa siku ya leo atakayosimama. Tushangilie na vigelegele wote, vigelegele kwa mhubiri wetu. Vigelegele, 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 vigelegele. Naomba mtumishi akaribie katika jina la Yesu. Lakini hivi ni vidogo hivi. Hivi ni vya mtumishi. Vya Yesu, vya Yesu, vya Yesu, vya Yesu, vya Yesu, vya Yesu. Mungu awabariki sana.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Furaha ipo katika jina la. Tunafika muda mzuri wa kusikia maneno ya Mungu. Mahali ulipo uwe mtu wa kufurahi. Kama umekuja hapa, naamini kuna kitu kimekutosha nyumbani ufike mahali hapa, kwa kuwa Mungu ana malengo na wewe siku ya leo usikie neno lake. Bwana Yesu atusaidie sana. Vile vile tunaenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa ulinzi na uchungaji wake, na hasa miujiza anayoyatenda juu ya maisha yetu. Kulala na kuamka si kwa kuwa sisi tuko wema kuliko wengine, lakini ni kwa neema zake Mungu. Na hivyo acha apewe sifa yeye Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Vile vile naenda kushukuru nyinyi wote ambao mmepata kibali na neema kuacha nyumba zenu na makazi zenu na shughuli zingine mngezifanya siku ya leo, kuona vema kuja katika hekalu la Bwana kusikia maneno ya Mungu. Na vile vile naenda vile vile kupongeza baraza ya wazee vile vile kwa kunipatia nafasi kusimama mbele zenu. Nasema Mungu awabariki vile vile. Kwa hiyo hatutakawia, tutafungua Biblia zetu, tutasimama kanisa ili tusome neno letu. Tutafungua Biblia zetu katika kitabu cha Marko, Marko mtakatifu. Marko, tutasoma Marko 6, tunaanzia mstari wa 21 hadi 27. Marko mtakatifu mstari wa 21 hadi 27 ninasoma. Hata ilipotokea siku ya kufaa kwa Herode, sikukuu ya kuzaliwa kwake, alipowafanyia karamu wakubwa wake na majemadari na watu wenye cheo wa Galilaya, ndipo binti yake yule Herodia alipoingia akacheza, akampendeza Herode na wale waliketi pamoja naye karamuni. Mfalme akamwambia yule kijana, niombe lolote utakalo nitakupa. Akamwambia, lolote utakayeomba nitakupa, hata nusu ya ufalme wangu. Basi akatoka akamuuliza mamaye, niombe nini? Naye akasema, kichwa cha Yohana Mbatizaji. Mara akaingia kwa haraka mbele ya mfalme akaomba akisema, nataka unipe sasa hivi katika kombe kichwa cha Yohana Mbatizaji. Mfalme akafanya huzuni sana, lakini kwa ajili ya kiapo vyake na kwa ajili ya hao walioketi karamuni hakutaka kumkatalia. Mara mfalme akatuma askari akaamuru kuleta kichwa chake. Mfalme akafanya huzuni sana, lakini kwa ajili Ya viapo vyake na kwa ajili ya hao waketie karamuni hakutaka kumkatalia. Mara mfalme akatuma askari akaamuru walete kichwa chake katika kombe, akampa yule kijana, naye yule kijana akampa mamaye. Amen. Na Mungu atubariki. Tunaweza tukaketi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Hapa tumesoma katika kitabu cha Marko Mtakatifu 6, tumeanzia mstari wa 21 hadi 27. Bwana Yesu atusaidie sana. Hizi ni habari wakati mfalme Herode alikuwa mfalme, na wakati huu Yohana Mbatizaji alikuwa akitenda kazi za Mungu. Yohana Mbatizaji alikuwa mtumishi wa Mungu. Mtumishi wa Mungu ni mtu wa kupana mashauri. Kuna siku alimwendea mfalme Herode akamwambia Herode, hivyo sio vyema wewe uchukue mke wa ndugu yako Filipo na bado hako hai. Herode alikasirika sana, hakutaka hivyo. Hata mama yule Herodia hakutaka hivyo. Herode alitafuta hata njia ya kumuua, lakini aliogopa na alimheshimu sana zaidi sana Yohana Mbatizaji, kwa kuwa alijua yeye ni mkamilifu mbele za macho ya Mungu. Hiyo akamtia kwenye gereza. Wakati walimtia kwenye gereza, ilifika wakati ya kumbukumbu ya kuzaliwa kwa mfalme Herode mwenyewe. Hakaalika watu kama desturi ya watu wengine, birthday yake, hakawalika watu kwenye karamu ili wanywe na kula. Wakati karamu ilipoanza, watu wanapiga miziki, watu wanakula, watu wanafanya mambo mbalimbali. Kukatokea kijana mdogo akakuja cheza mbele ya umati wa watu. Wakati alipocheza, kweli mfalme alipendezwa sana kucheza kwa mtoto yule. Mfalme akapendezwa sana, hata watu ambao walialikwa walifurahi sana kuona mtoto anacheza, anapendeza sana. Kwa hiyo mfalme akasimama akasema, kijana njoo hapa. Mimi kama mfalme nasema omba lolote lile ambalo utakalo. Akamwambia, hata vile vile ukiomba kipande cha ufalme wangu, mimi Herode nitakupa. Mtoto huyo wakati aliposikia maneno hayo akatoka nje, hakumjibu mfalme. Akatoka nje kwenda kuuliza mama yake. Akaambia mama, huku mambo ndani yameivya, nimecheza, mfalme amefurahi sana na watu wote walioalikwa, na hivi sasa ananiambia niombe nini? Mama yake akamwambia bila kusita, umwambie mfalme unataka kichwa cha Yohana Mbatizaji. Sema huruma. Mtoto akaingia ndani akamwambia mfalme, nataka kichwa cha Yohana Mbatizaji katika kombe hili. Lakini Herode hakukuwa na nia ya kumuua Yohana. Lakini jinsi tumesoma, lakini kwa kiapo aliyokiapa na vile aliona kweli iko mbele ya umati wa watu ambao amealika na amekwisha hapa, aweze akageuka kwenye kiapo chake. Akaamua afanye kile ambapo mtoto amemuomba, kwa kuwa ni yeye amesema chochote utakachokiomba nitakupa. Naamini wakati huu hata akiomba binti wake akate kichwa, angemkata kichwa, kwa kuwa ni yale ambayo ameyalapa mwenyewe, chochote utakachokiomba nitakupa. Bwana Yesu atusaidie sana. Kichwa ya neno ambalo tutakaozungumzia leo, kuna mambo mengi tunaweza tukayazungumza, lakini kuna kile ambapo utakichukua. Neno letu linasema kuamua. Bwana Yesu atusaidie sana.
Kuamua au kuchagua. Bwana Yesu atusaidie sana. Neno uamuzi au neno kuchagua, hilo ni neno linatoka kwa mtu binafsi. Bwana Yesu atusaidie sana. Neno kuchagua wala kuamua linatoka kwa mtu binafsi. Hapa tuko kanisani, haya maneno ambayo tutayazungumza hapa, hii ni ushauri tunatoa kwa watu, lakini uamuzi ni kwako mwenyewe. Sema amen. Hakuna mtu anaweza akakushurutisha maneno ya Mungu wala maneno yoyote ni ukubali kwa nguvu. Mtu anaweza akakupa maneno, ni wewe kuyashika wa kuyahacha. Na ndiyo maana siku ya leo Mungu ameleta neno hili kwa kuwa anajua mioyo yetu na anajua tabia zetu na anajua wapi tunapotoka na wapi tunapokwenda. Na ndiyo maana tumepewa neno hili, kuchagua wala kuamua. Ni sisi peke tutakapoamua katika maisha yetu. Hata tuingie katika somo letu la leo. Mara kwa mara tunachukua maamuzi ya watu wengine kuliko yale ambapo tunayo wenyewe. Binti huyu yale aliambia mfalme hayakutoka kwenye akili zake, lakini yametoka kwa akili za mama zake. Na ukumbuka mama yake alikuwa anatafuta gisi anaweza akamuua Yohana, lakini hakupata gisi. Na wakati alipopata gisi, alitoa yale ambapo alikuwa anayakusudia kwenye moyo wake. Bwana Yesu atusaidie sana. Katika maisha kuna watu wanaweza kukutafuta kila mara kila wakati, lakini wanachunga wapate okazio ya kusema yale ambayo wanayataka. Katika maisha kuna watu wanaweza wakakufitini, wanakutafuta wapi tutakupata, wapi tutafanya hivi, lakini wasipate. Lakini wakati chanzo itakapokuja, watu hapo watainuka na kusema mambo yale ambayo wanayafikiria kuyafanya kila siku. Mtoto wa Mungu, neno la leo natuambia kuchagua. Unaweza ukapewa ushauri, lakini ni wewe wa kuangalia ushauri upi ulio nzuri na upi uliokuwa mbaya. Mtoto huyu hakushurutishwa akamate ushauri wa mama yake. Mama yake alimpatia ushauri, lakini ilikuwa ni yeye sasa atoe uamuzi. Na hata vile vile manyumbani, mahali popote tunapoishi, kuna mambo tunaweza yasikia, kuna vitu tunaweza tukaviona, lakini uamuzi ni kwetu sisi. Bwana Yesu atusaidie sana. Sama inafika hivi tunaanza ogopa sisi kutembea na binti zetu katika mabasi public. Sitaingia mbasi tena maua wangu twende mtown. Mama mwende hii njia, mimi tutakutanana kushop. Hakuya kwa tofauti wewe na ule mwingine, nyinyi wote ni wanadamu. Lakini uamuzi wa mtu unafanya mtu awe tofauti na watu wengine. Sema amen. Mimi na wewe tuko sawa, tuna damu moja, haijalishi rangi wala kabila wala lugha, sisi wote tumeumbwa na Mungu. Lakini utofauti wetu ni jinsi tunavyoishi na watu wengine wala tunavomtukuza Mungu wetu. Na siku ya leo Mungu amesema tuchague. Nimeona hata mtumishi amefika hapa amesisitiza neno ya kuchagua, ya kuamua. Bwana Yesu atusaidie sana. Kuna mambo yale ambapo tupo nayo ambapo yampendezi Mwenyezi Mungu, na kama hatuyachagua hatutaona lango la mbingu. Bwana Yesu atusaidie sana. Mama amekuja omba hapa, vile vile ametaja lengo letu la kufika hapa. Hatuji hapa kuangalia nyuso kwa nyuso, lakini tunakuja hapa kumtukuza Mungu, na nia yetu kubwa siku moja tuone lango la mbingu. Sema amen. Na hiyo kama utazingatia maneno kama hayo yatakusaidia katika safari tuliyokuwa nayo.
Kuchagua. Mtoto huyu alikamata maagizo ya mama yake bila kujua kitu gani anachokifanya. Mara kwa mara tunaingia katika mitego ya wanadamu wengine, usijue kama ni nini anachokitega. Mtu anaweza akakwambia neno, unalikamata reja reja, na katika neno hili mnaweza kuwa mitego imetegwa tayari. Wenda kijana huyu, mtoto huyu, binti huyu hakujua konflikt ya mama yake na mtumishi wa Mungu, lakini kwa kuwa amesikia sauti ya mama yake na akasema lile ambapo analisikia kwa mama yake. Mara kwa mara hata sisi tunakamata uamuzi wa watu wengine bila kuangalia ubaya gani unaweza ukatokea katika uamuzi huu. Na hapo inatupelekea sisi kwenda katika mapenzi isiyokuwa sambamba na yale ya Mungu. Neno kusikia na neno kutenda ni mambo mawili tofauti. Neno kusikia na neno kutenda ni mambo mawili tofauti. Hatutahukumiwa kwa kusikia, lakini tutahukumiwa kwa kutenda. Sema amen. Hatutahukumiwa kwa kusikia, tutahukumiwa wakati tunapotenda. Mtu anaweza kuambia tutamuua. Ulisikia wanasema tutamuua, lakini usiingie katika kikao cha kumuua. Hahukumiwi na Mungu. Sema amen. Umesikia, haukutenda. Lakini yule anapotenda ndiye atakayehukumiwa. Kwa kutenda unaweza tenda mazuri, wala unaweza ukatenda mabaya. Unaweza ukamponesha mtu, umetenda mazuri, na unaweza angamiza mtu, umetenda mabaya. Na katika maisha yetu sisi kama Wakristo, leo tumeletewa neno kuchagua. Sijue wewe na mimi kitu gani unachagua katika maisha yako. Kitu gani unapokiwaza kila mara, kila wakati. Kuchagua iko mbele zetu sisi sote, kwa kuwa sisi sote tuko wanadamu. Hakuna mipaka, hakuna huyu ndio iko hivi kuliko huyu. Sisi sote tuko sawa mbele za macho ya Mungu. Utofauti wetu unaweza ukafika wakati tunapojipeleka mbele za Mungu, wenda utofauti wetu unaweza ukaonekana. Na mara kwa mara watu wengi wana wakati wa kusema kuchagua, watakwambia mbona Mungu aliacha hivi vitu nivifanye, hakusema hivi. Bwana Yesu atusaidie sana. Nitawapa mfano mmoja. Kuna baba mmoja alikuwa na saluni lake ya kunyoa. Najua mfano nimekwisha utoa tena. Kukaingia vijana wawili wanaenda nyolewa. Wote walikuwa na nywele huko, sawa watu wenyewe wanatoka porini kuwinda. Wakaingia kwenye saluni kunyolewa. Wakaketi, wakakutana watu wengine wananyolewa, vinyozi wako wanafanya kazi, wengine wakakuwa kwenye viti vya kuchunga. Wakachunga. Katika vinyozi vile kuna mmoja alimaliza akamwita, kama uko tayari njoo. Akaanza mnyoa ule mwenzake, akanyoa, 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 akamaliza. Ule mwingine kinyozi wa hapa akamaliza yule ambaye amenyoa, akamwambia huyu mwingine njoo. Ule naye akasema sipo tayari. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Wote waliingia saluni na wana nywele mbaya, lakini mmoja aliamua Anyolewe na mwingine aliamua asionyolewe. Sijue kosa unachukua ya kinyozi wala kosa ni ya mwenyewe alikataa asinyolewe. Kosa ni yule mwenyewe aliamua asinyolewe. Bwana Yesu atusaidie sana. Kinyozi alichunga uje ili unyolewe. Na hivyo hivyo ndio gisi Mungu wetu alivyo. Hivyo hivyo ndio gisi Mungu wetu alivyo. Mungu hashurutishi mwanadamu. Mungu anapenda ufanye kitu kwa hiari. Sema amen. Kwa hiari wako mwenyewe Mungu anapenda mwanadamu ufanye kwa hiari yako mwenyewe. Mungu huyu mwenyewe tuko naye. Kama kuna kwamba demokrati, huyu ni Mungu wa kwanza. Sema amen. Mungu hashurutishi mwanadamu. Hapo ndio kwenye alibakia iko Mungu. Iko na uwezo, anaweza akakugandamiza, lakini Mungu anahitaji wewe mwenyewe ukamate maamuzi. Wakarudia, umwe anyolewa na mwingine asinyolewe, na wote wenye kuwa katika saluni. Na vile vile tunaweza tukaingia makanisani, kuna mmoja atakubali kutembea katika mapenzi ya Mungu na mwingine asikubali kutembea katika mapenzi ya Mungu. Mchungaji atamfunga kamba? Mchungaji ni nani? Kama Mungu aliyeziumba mbingu na nchi anatuachia sisi kuamua, mchungaji ni nani atafunga mwenzake mwanadamu kamba? Kwa kuwa mchungaji naye anachunga siku ya hukumu, naye atasamba yale ametenda mwenyewe. Sema amen. Ni kwako ndugu yangu, wewe na mimi, kuangalia maamuzi gani unayochukua katika maisha yako. Maisha haya tunayaishi haidepend na baba, mjomba, shangazi, rafiki. Ni wewe peke yako utasimama mbele za Mungu kuyatoa hesabu ya yale umeyatenda mwenyewe. Na ndio maana siku ya leo tumepewa neno kuchagua. Njia gani unazotembea? Maisha gani unayaishi? Ukisoma katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati 28, wana wa Israeli walipewa masharti. Kuna baraka na kuna laana. Alimwambia mchague. Kama unataka baraka, tembea katika uoga wa Mungu. Ni kuchagua. Tembea katika mapenzi ya Mungu na hapo utaona baraka za Mungu. Lakini usipotembea katika mapenzi ya Mungu, wewe unajitafutia laana mwenyewe. Kuna mambo mengine hayaendelee katika maisha yetu, katika nyumba zetu. Unaanza kusema umerogwa, umejiroga mwenyewe. Sema amen. Umejiroga mwenyewe. Kwa kuwa laana na baraka ziko mbele ya kila mmoja wetu. Ni wewe kuchagua ya wapi unapenda. Na ukipenda laana, kweli laana utaipata. Na ukipenda baraka, baraka utazipata. Kwa hiyo kuchagua ni kitu cha muhimu katika maisha yetu. Kwa kila ngazi, mahali popote unapokwenda. Nimesikia kijana aliyekuwa anamshukuru Mwenyezi Mungu amesema juu ya shule. Mwenyewe alikuwa na hata ajui achague ya wapi ambaye atakayesomea. Lakini kulifika mahala akakamata decision mwenyewe, nitasoma hiki. Hata kama ushauri aliupata, lakini akili yake ilitumika mwenyewe, ni hiki ambapo nayokipenda. Na kama unapenda mbingu, utatumikia mbingu. Sema amen. Na kama unapenda jehanamu, tembelea jehanamu. Ni wewe peke tu. Laana na baraka iko katika vitanga mikono yako mwenyewe. Kuchagua wala kuamua. Vile vile katika kuamua, kijana huyu aliamua akipewa ushauri na mama yake. Vile vile Herode aliamua vile vile, kwa kuwa aliona umati wa watu. Alisema, nimekwisha hapa kiapo, na hivi sitaacha kiapo nimeapa mbele za watu, naweza nikajiaibisha mwenyewe.
Kwa hiyo nitayafanya kwa kuwa watu wamekwisha sikia yale nimeyazungumza. Kumbe kuna maamuzi mengine watu wanachukua kwa kuwa wanaona kundi la watu. Bwana Yesu atusaidie sana. Wakati niko South Africa, nilikuwa natengeneza kazi zangu za mikono. Kulikuwa mjomba wangu mmoja wa kibangubangu akaniambia wende nitengeneza salo yangu. Nikatengeneza, niko natengeneza salo, nikatengeneza salo. Akasema oncle, mwi salo yangu. Benyewe watatumika msalo, hivyo nitafute bafia ba mzuri ndio watakuwa wanatumika msalo. Nikamwambia oncle John, anasema la, ukitia salo yako bafia ba mzuri, batu batakuwa naingia sana. Kuko mtu hivi anataka kunyolewa, ukimwambia kenza atasema nyolewa tu kwa jule fia asimdharau. Nyole, nyoa. Nyoa. Mwenye na profite oncle ni mie. Kumbe kuna watu wengine wanafanya mambo kwa kuwa wanaona umati wa watu, lakini hawaangalie kitu gani wanachokifanya. Wenda ukisharudia nyumbani unajuta, kenze yangu nilipeleka yote ingekuwa disi. Jua nini siende kwa fulani anakuwa ananyolea kudisi. Muda umekwisha pita. Kwa hiyo mimi na wewe, maamuzi ambayo tutakayachukua tusiyachukue juu ya umati wa watu. Uyachukue kwa kuwa unayapenda. Sema amen. Kwa kuwa unajua itakusaidia. Usiyapende tu na ujue maana ya yale ambayo unayachukua. Hayo yatatusaidia. Maamuzi. Kuamua ya kila mtu inafaa na inasaidia. Ukiamua vibaya utaenda vibaya, na ukiamua vizuri utaenda vizuri. Na ndio maana kitabu ya Kumbukumbu la Torati 28 ukisoma pale ilitilia wana wa Israeli wazi, laana na baraka iko mbele zenu, ni wewe wa kuchagua tu kile ambacho unakitaka ndio kile utakachokipenda. Kwa hiyo ndugu zangu, sisi wote tuko wanadamu. Hakuna yule aishapanda mbinguni hapa. Sisi wote tukingaliki chini ya jua. Sema amen. Angalia maisha yako na yaishi. Unaweza ukafanya unafiki. Fanya unafiki. Wenda fulani anijui. Kujulikana mwanadamu mwenzako hakuoni hayafaa hata kuhukumu. Wa kuhukumu ni yule aliyeziumba mbingu na nchi. Sema amen. Unaweza ukasema kwa kuwa mdomo ni mali yako mwenyewe. Nani atafunga mdomo wako? Hayupo. Unaweza ukasema, sema yoyote ambayo unayataka, lakini katika maneno ya kusema uchague yale inaweza kujenga mtu mwingine. Sema amen. Maneno yote ya kuvunja mtu mwingine, maneno yote ya kurudisha mtu mwingine, maneno yote isiyofaa, achana nayo na ufanye yale yanayoleta utukufu mbele za macho ya Mungu. Mara kwa mara katika ulimwengu huu kuna watu wanajisikia mimi ndio mimi. Hakuna mimi ndio mimi. We ni nani? Hakuna mimi ndio mimi. Bora useme sisi. Sema amen. Sema sisi, hapana mimi ndio mimi. Mimi nasema, nasema. Unasema, unasema. Ya, sema. Kuna siku na saa utajuta. Mungu ametupa neno ili kuchagua wala kuamua. Ni wewe na mimi kuamua kile ambacho unakipenda zaidi sana. Familia zetu, watoto tunao, wake zetu, waume zetu, hata kulea nyumba zetu ni sisi kuamua.
Usiache hata mtoto afanye mambo unayaona, usimkemee. Hata kama akusikia, umekwisha yafanya kama mzazi. Sema amen. Tumesema ni ushauri. Kanisa sio tribunal. Kanisa sio fasi ya kutiwa mtu nguvu. Kanisa ni mtu kupewa maelekezo. Na maelekezo hayo unaweza ukayakataa wala unayakubali. Watu wengi katika umati wa watu wamekosea Mungu. Ukisoma katika kitabu ya Samueli wa kwanza, mtumishi wa Mungu Sauli, ambapo alitumwa na Mungu aende kupigana vita na akapewa maagizo na Mungu, uende kule uangamize, uangamize kila chochote kile kinachopumua uangamize. Lakini wakati alipofika, kweli mkono wa Mungu aliuona na alifanya kazi. Lakini waliona vitu mbalimbali, wakakosa kusikia sauti ya Mungu, maagizo Mungu ametoa kwao. Musilete kitu chochote, muangamize vyote. Wakachagua ng'ombe nono na kondoo nono na vitu vingine, na hivi vilimchukiza Mungu. Kwa nini? Na alivichukua kwa kuwa amesikia sauti ya watu ambao walikuwa pamoja naye. Wakati amefika, Mungu akamwambia Samueli, mwambie Sauli, tangia leo ufalme wake umekwisha. Samueli alilia kumlilia Mungu, kwa nini, kwa nini, kwa nini? Mungu akamwambia, nimekwisha sema. Sauli anabakia na jina la Sauli, lakini la ufalme mimi Mungu nimekwisha toa. Wakati Samueli alienda kumuona mtumishi wa Mungu, alienda kumuona mfalme Sauli, umefanya nini? Ona, nimeleta nono, nimeleta ng'ombe nono. Mungu alikwambia uzilete. Oh, nisamee watu ambao nilikuwa nao. Mungu amesema amekukataa. Ndiyo maana ndugu yangu, katika safari tuliyokuwa na kwenda mbinguni, uamuzi ni wako. Na hakuna siku utalaumu mtu mbele za macho ya Mungu aseme kama nimefanya hivi ni juu ya fulani. Hiyo eskize Mungu hataikubali. Hakuna kile Mungu atasikia kwa kuwa unasema fulani ndio aliniambia. Uamuzi ni wako. Maisha ambayo unatarajia kuyaishi iko katika vitanga mikono yako mwenyewe. Yale ambayo utakayeamua kuyafanya ndio yale yatatendeka. Kwa hiyo ni wewe na mimi, kila mtu kutazama maisha yake. Kitu gani zaidi sana nachokifanya kisiopendeza Mungu? Kitu gani zaidi sana naweza nikafanya kipendeze Mungu? Naamini sisi sote hapa wale wamekwisha kuwa wazazi. Unaweza ukabeba mtoto kwenye kitanda na lala, lakini wewe mzazi utabaki uko na waza, watoto kesho watakula nini? Maisha yetu itakuwaje? Na mtoto yuko na ngoroma kule. Bwana Yesu atusaidie sana. Na mtoto ajuaki kama mzazi anaweza akakosa. Uko na waza tu watakula nini, watavaa nini. Mtoto kule hata usubuhi ataanza kuviomba. Na vile vile maisha yetu sisi kama wasafiri wa kwenda mbinguni, kutakuwa na waza kila itwapo leo, kitu gani naweza nikafanya ili nifikie katika malengo ya kumuona Mungu wangu. Bwana Yesu atusaidie sana. Kama baraka tunazipenda, ni kumpenda kwanza Mungu na kufanya mapenzi ya Mungu. Ndivyo Biblia inatuambia. Tutafute kwanza ufalme wa Mungu na mengine yote yeye mwenyewe hatatuzidishia. Na hayo yote ni maamuzi tu ya wewe mwenyewe.
Maamuzi, angalia maamuzi gani unayachukua. Tizama maamuzi gani unayachukua. Haya maamuzi unayachukua ina faida gani kwa maisha yangu mimi ya kesho? Haya maamuzi nayochukua itafanya kitu gani kwa jamii yangu? Haya maamuzi nayochukua itakuwa na kitu gani cha muhimu katika kazi ya Mungu? Na hapo kuna kile ambao utakao kifanya mwenyewe kitaonekana kiko bora mbele za macho ya Mungu na mbele ya macho ya wanadamu. Bwana Yesu atusaidie sana. Na kuna jambo ambalo napenda kuongezea zaidi sana. Jitahidi kwanza kutenda kile Mungu anachokitaka. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa kuwa kama utafuatana wanadamu, hakuna kile unaweza kufanya wanadamu wote wakikubali. Sema amen. Unaweza ukajitahidi kujitahidi ufanye mazuri kwa wanadamu, lakini sio wote watakubali mazuri unayofanya kwao. Hata kwenda kuita iko wapi? Kuya ni kamata ya gari, unaenda mbeba. Kuya huku, siko pine ya gari yako inatoka, sema kigari cha hovyo hiki. Sanue gari nyingine. Huko wapi kia nikamata bwana gari hapa? Yeye aisha koma. Gari. Kisha kufa hiki. Na ulikuwa unajitahidi kila siku unambeba. Fanya mapenzi ya Mungu. Sema amen. Usiangalie wanadamu watakuvunja moyo, lakini kama unaangalia msalaba utakuwa unafanya bila kupata kulipwa na wanadamu. Kwa kuwa malipo ya wanadamu kila siku inaumiza wanadamu wengine. Unaweza kumpatia mtu nafasi, lakini wa kwanza kupiga kisu kwenye mgongo. Unaweza ukajitahidi ufanye haya ili tuwe hivi, lakini mwanadamu atainuka. Lakini wewe kama mtoto wa Mungu usiangalie kile wanadamu wanakifanya, fanya kile kitaleta utukufu mbele za macho ya Mungu. Nasema kuzungumza kwa mtu ni faida yake, mdomo wake. Utateta kufuri, hautaweza. Hacha azungumze. Lakini wewe mtoto wa Mungu usiangalie yale ambayo wanadamu wanazungumza. Angalia kile ambapo kinaweza kikaleta utukufu mbele za macho ya Mungu. Na ndio maana Biblia inatuambia alaaniwe anayotegemea mwanadamu. Kwa kuwa kila wakati ukitegemea mwanadamu utavunjika moyo. Leo unasema huyu njoo huyu, siaonaka pastere kama huyu. Kesho anakamata usharati. Aish. Nitaficha sura yangu wapi? Na mimi ndio nilikuwa fanaa yake. Fanaa mwanadamu, kuwa fanaa wa Yesu Kristo. Sema amen. Kuwa fanaa wa Yesu Kristo kama hapana wa mwanadamu. Kwa kuwa kila wakati ukitia fanaa mwanadamu, mwanadamu atakuangusha tu. Ni mwanadamu, ana udhaifu wake. Kila mtu ana udhaifu wake hapa. Unaweza ukaona wangu, lakini una udhaifu wako. Sema amen. Leo tumeambiwa kuchagua. Angalia kile utakao kifanya ili kilete utukufu mbele za macho ya Mungu. Usifanye ili wanadamu wakupigia makofi, usifanye wanadamu ili wakulipe, lakini ufanye kile ambapo kinampendeza mwanadamu, kinampendeza Mungu. Kwa kuwa ni Mungu atakaolipa, sio mwanadamu atakulipa. Na Mungu atubariki. Amen. Bwana Yesu atusaidie. Nitapenda kanisa tusimame ili tuombe pamoja. Tumezungumza ya kutosha. Na kama tumezungumza ya kutosha, ni wakati ya kutia yeyote ambayo tumeyaomba, tumeyazungumza katika vitanga mikono ya Mungu. Kweli shetani ipo kati yetu na anapenda maneno haya tumeyasikia siku ya leo yasizae matunda. Tuyasikie tu kama kawaida, lakini itakuwa heri tumulie Mungu haya Tumeyasikia tuyatie ampratiki katika maisha yetu, tujue kipi cha kuzungumza na kipi hatuwezi tukazungumza, kipi cha kufanya kuleta utukufu mbele za macho ya Mungu na kipi akileta utukufu mbele za macho ya Mungu, kipi kinaweza kikapendeza hata wanadamu vile vile na kipi ambapo kinaweza kisivunje mioyo ya wanadamu wenzetu. Na hiyo itatusaidia sana. Kwa hiyo tutaomba. Anaweza, anaweza, anaweza e Mwokozi, anaweza e Mwokozi, anaweza, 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 anaweza Mwokozi, anaweza e Mwokozi, anaweza, anaweza. Mtakatifu, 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 Mungu mwenye uweza ni wewe. Baba, tazama tumesimama mbele za uso wako Baba mchana wa leo. Baba, tunakuja kukuomba wewe Mungu mwenye uweza na mamlaka, mwenye nguvu, utusaidie katika safari hii tuliyokuwa nayo kwenda mbingu, ambapo hatutaweza. Mbele yetu kuna miba na michongoma, kuna vitu vingi vinavyoinuka usiku kama mchana, ili kuturudisha katika safari tuliyokuwa nayo Mfalme. Kwa hiyo tunakualika Yesu Kristo kwa neno umelitoa siku ya leo, kuchagua, kuamua. Mungu tusaidie tuwe na maamuzi yale ambayo Bwana ataleta utukufu mbele za uso wako. Mara kwa mara tunachukua maamuzi ya wanadamu, mara kwa mara tunaenda katika ushauri wa wanadamu usioleta utukufu mbele za uso wako. Kwa hiyo natia kanisa lako mikononi mwako Baba, wa baba kama wa mama, vijana, watoto. Mungu, tunaomba msaada kutoka kwako Baba. Hatutaweza ulimwengu kwa sisi peke, mfalme wa amani. Ulimwengu una matata, una shida, una miba na michongoma. Hatutaweza ulimwengu kwa peke yetu. Tunaomba msaada kutoka kwako Baba. Shika kila mmoja kwenye mkono wake Baba, umuongoze katika njia zako, umuongoze katika njia zako Baba, umuoneshe Baba kile ambacho atakakifanya, mfalme wa amani. Nongoneza na kila mmoja wetu Yesu Kristo katika masikio yake ya kiroho, ili aendelee kubaki katika mapenzi yako Baba. Baba, tunaishi katika nyakati za mwisho, ili wakati ya jioni, wakati wowote Baba unaweza kuja kuchukua kanisa lako. Baba, saidia kanisa lako, utusaidie mfalme wa amani. Tuko hapa, tuna nguvu, tunakutegemea wewe Mungu wa kweli, mwenye uwezo na mamlaka, ili utusaidie Yesu Kristo, tuendelee kutembea katika mapenzi yako, tutembee katika ile ambayo Bwana umeyakusudia tuyatembelee. Tunakushukuru wewe Mungu mwenye uweza. Tunaamini wewe ni Alfa na Omega, wa kwanza na wa mwisho. Hakuna kile kisichowezekana kwako, bali yote yawezekana. Baba, tunaleta maombi haya mikononi mwako Mungu, ili utusaidie na kutuwezesha katika safari yote. Tunakushukuru wewe Mungu muumba mbingu na nchi, ni kupitia jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu. Amen. Na Mungu atubariki. Amen.
Amena. Ya mchungaji ameongea mambo mengi na kweli ambaye anasikia amesikia. Neno limesema kwamba kuchagua. Amena.